Taadhima, karibu usalimie.
Naam, sasa ni nafasi ya salamu mbalimbali na anayekaribishwa ni mbunge wa Ilala Mheshimiwa Zungu.
Mheshimiwa Waziri
Tumsikilize.
wa Maji, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, itifaki ikizingatiwa na wabunge wenzangu, kwanza tuchukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kutualika sisi wabunge. Na kwa kweli huu ni mfano mzuri kuwashirikisha wabunge wawakilishi wananchi katika maeneo yao. Umefanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Waziri, sana. Lakini vile vile tumpongeze na mkurugenzi mkuu CEO Cyprian. Hii tunzo mlompa leo imefika mahali pake. Nikizungumzia jimbo langu la Ilala, kwa kweli hatuna shida sana ya maji safi. Shida yetu kubwa ni maji taka. Na sasa hivi ameonyesha mipango mizuri ya namna gani maji taka yatavyodhibitiwa na kuhakikisha mji huu unakuwa salama. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia kwa maagizo aliyotoa kwa waziri na kwa viongozi wa maji katika nchi hii kuhakikisha kila mtu awe na haki ya kupata maji safi na salama kama katiba nchi inavyosema. Mheshimiwa Waziri, presentation aliyofanya CEO ifanywe na kila CEO wa kila mkoa, kila maeneo, ili na wao tujue wana mikakati gani ya maji kwa Watanzania kwenye nchi hii. Mheshimiwa Waziri, tumeona mikakati mingi, maji mnatoa Ruvu, maji mnatoa Rufiji. Tunaomba katika mikakati yenu mweke mabwawa ya kuhifadhi maji. Kulikuwa na mpango wa kuweka bwawa la Kitunda mwaka 2000, lakini mpaka leo bwawa hili halijajengwa. Maji haya tukiyapata ni kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wananchi kulinda mazingira. Mambo yakibadilika tutapata tabu katika nchi yetu. Tuendelee kulinda mazingira ili tuendelee kupata maji. Mheshimiwa Waziri, nchi yetu imepewa extended continental shelf ya kilomita 200 kwenye usawa wa bahari, tumeongezewa na Umoja wa Mataifa kutokana na namna maji safi yanavyotiririka baharini. Maji safi yanavyotiririka baharini, tunatengeneza hydrological circle ya kuzalisha mvua. Hii haimaanishi tusikinge na kuhifadhi maji mengi yanayopotea kwenda baharini. Ni muhimu sana Mheshimiwa Waziri, mweke katika mipango yenu kuhakikisha. Leo mnasema Dar es Salaam ina watu milioni 7, si kweli. Dar es Salaam leo watu wanakwenda zaidi ya milioni 9, na 2025 Dar es Salaam peke yake itakuwa na watu sio chini ya milioni 10. Kwa hiyo mipango ya maji lazima iboreshwe na kila mtu kwenye mkoa huu na kwenye nchi hii wapate maji safi na salama. Sina haja kuchukua muda mwingi, Mheshimiwa Waziri, nakupongeza tena. Mheshimiwa Rais amekuweka sehemu nzuri na kweli unafanya kazi. Lakini pamoja na hawa wadau ambao wako mbele yetu, na nyinyi hongereni sana, mnafanya kazi nzuri. Nazungumzia watu wa jimbo langu ndio na mimi niko nao sana, pamoja na nyinyi ambao mnafanya maeneo mengine ya Kibamba na huko Maji Matitu. Kwa hiyo niwapongeze wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na maji kuwa mengi, tuwaombe basi wale ambao toka Jumamosi hamjavua hizi nguo mzivue, mzifue. Hongereni sana.
Asante, tunashukuru. Ni mbunge mwenyeji ya Mheshimiwa Abdalla Chaurembo kwa dakika moja.